Baada ya kuzungumza kwa uchungu mkali, Sir Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, amepanga kupeleka misaada kwa njia ya anga huko katika ukanda wa Gaza baada ya kuona kile ambacho alikuwa akikizungumza kwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu kwamba hakieleweki. Serikali ya Uingereza inashirikiana na ile ya Jordan kupanga jinsi ya kupeleka misaada kwa njia ya anga katika ukanda wa Gaza, lakini pia inalenga kuwaondoa watoto wa Gaza wanaohitaji msaada wa matibabu. Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer amesema hayo katika mazungumzo ya simu siku ya jana Jumamosi na viongozi wa Ufaransa na Ujerumani. Hatua hiyo inafuatia hasira za kimataifa zinazoongezeka kuhusu njaa kali inayowakumba watu wa Gaza. Moja kati ya majaribio makubwa ambayo Waziri Mkuu wa Israeli Bwana Benjamin Netanyahu anayafanya kama sehemu ya vita ni kuwaweka na njaa watu wa Gaza, raia wa Kipalestina ambao kwa mujibu wa serikali ya Netanyahu ni kwamba kumekuwa na namna ambavyo kundi la Hamas limekuwa likisababisha mauaji katika eneo hilo, lakini ulimwengu umekuja kushuhudia kwamba ni Israel ambayo imezuia upatikanaji wa chakula kwa raia hao na kwamba wala haijali ni namna gani watu wa Gaza wanateseka kutokana na njaa, lakini pia huku akipigwa risasi wakati wakiwa wanasubiria chakula. Huko Gaza takribani watu 25 wameuawa kutokana na mashambulizi ya anga na risasi za jeshi la Israel usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa maafisa wa afya ni kwamba wengi wa waliouawa walikuwa wakisubiri misaada ya chakula karibu na eneo la Zikim kwenye mpaka na Israel. Huku hayo yakijiri, maafisa wa Hamas wameeleza mshangao wao kufuatia tuhuma za rais wa Marekani Donald Trump kwamba kundi hilo halitaki kwa dhati makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka huko Gaza. Hamas imetupilia mbali tuhuma hizo na kuitaka Marekani kuwa na msimamo wa haki zaidi. Hamas imesema kwamba imepeleka mpango wao wa kusitisha mapigano, lakini mpango huo umekataliwa katakata na Israel pamoja na Marekani, huku Marekani na Israel wakidai kwamba ni Hamas ambao hawataki mpango huo wa kusitisha mapigano kwa siku 60 na hata usitishaji wa kudumu wa mapigano kati ya Israel pamoja na Hamas. Lakini taarifa zaidi zimekuwa zikieleza kwamba Israel ina mpango wa kuhakikisha inaendeleza mapambano na sasa hakuna njia ya kuweza kusitisha mapigano hayo isipokuwa ni kuendeleza mapigano hayo, kuhakikisha kundi la wapiganaji la Hamas linaondoka katika eneo hilo la ukanda wa Gaza kwa njia yoyote, huku wazo hilo la Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu likipata baraka zote za Rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye ameahidi na kuiambia Israel kwamba inapaswa kuhakikisha inawaondoa kabisa wapiganaji wa Hamas katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Hii imetafsiriwa na wachambuzi wa mambo wakisema kwamba mpango huu wa Marekani na Israel utasababisha vifo vingi zaidi, kwa sababu wakati huu Israel kupitia jeshi lake la IDF wanaenda kuanzisha vita kubwa zaidi katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, vita ambavyo vitasababisha mauaji makubwa kwa raia wasiokuwa na hatia ambao wanaishi kama wakimbizi katika taifa lao. Ikumbukwe wakati huu eneo la ukanda wa Gaza limeharibiwa vibaya, majumba yamedondoshwa, maghorofa yamedondoshwa na yamekuwa vifusi, na hakuna namna ambayo raia wanaweza wakaishi katika nyumba zao. Zaidi ya raia milioni 2 na wanaishi katika maeneo ambayo si katika nyumba zao na wamehifadhiwa kutoka katika mataifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umekuwa ukisisitiza mara kadhaa kwamba Israel haipaswi kufanya mashambulizi dhidi ya raia hao, kwani raia hao hawana hatia, huku Israel ikidai kwamba maeneo wanayoyashambulia ni yale ambayo wapo wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.